Naam, karibu na moja kwa moja taka tuanze na taarifa hizi tukiangazia swala zima la elimu, maana kumekuwa na mjadala ambao unatokota. Kumbuka janga la COVID-19 lilitatiza pakubwa shughuli nyingi, lakini hususan ile silaha ya kesho na kesho kutwa ambayo ni elimu, kidogo ikalazimika watoto wakae majumbani kuepuka msambao wa virusi vya COVID-19. Hivi sasa kuna mjadala unaendelea na kumbuka kuna jopo lilikuwa limetwikwa jukumu la kukaa na kuja na mapendekezo, na ndugu yangu Makori Ngechi yupo tayari akisubiri Profesa George Magoha akiwa anakabidhiwa kazi ya jopo kazi lile, alafu atufahamishe kwa kina mapendekezo ni yapi. Lakini kwa kijuujuu tu, labda tukisubiri muktadha wenyewe kwa kina, kwa kijuujuu tu ni hoja ya shule kufunguliwa ama masomo kurejea kama vile zamani imezungumziwa, watu warudi shuleni lini?
Naam, bas, Rashid, ndio kwanza tunasubiri waziri wa elimu Profesa George Magoha kufika hapa muda mfupi kutoka sasa ili kuweka wazi ripoti hiyo ambayo sasa amekabidhiwa rasmi na lile jopo alilokuwa amelitwika jukumu la kutathmini hali na uwezekano wa kufungua shule nchini. Lakini kama ambavyo umeuliza Rashid, suala kuu hapa ni mikakati ambayo imewekwa na serikali iwapo itafungua shule mwezi Septemba mwaka huu, basi idadi kubwa ya wanafunzi katika shule za umma nchini ambao tunashuhudia kwa kawaida itaweza vipi kuhakikisha kwamba labda wameweza kuti ama kuzingatia yale masharti ya kukaa umbali wa mita kadhaa, pamoja na kwamba watoto wataweza kufanikishwa namna gani katika kujiepusha ama kuzuia maambukizi ya maradhi ya COVID-19 ambayo kama ambavyo ulitambua na ambavyo unajua vyema Rashid, yameweza kuathiri pakubwa shughuli nzima za kila siku. Lakini zaidi Rashid, ni kwamba utakumbuka pia kwamba wazazi wameweza kuibua maswali, pengine kuonyesha woga pia kwamba endapo watoto wao wataruhusiwa kuingia katika shule pamoja na madarasa, ikizingatiwa idadi kubwa hiyo ya wanafunzi pamoja na masala mengine tofauti, itakuwa vigumu basi kwa wanafunzi ama taifa kupambana na maradhi hayo ya COVID-19 na pengine kuhatarisha hata zaidi juhudi za kukabiliana na ugonjwa huo. Utakumbuka kwamba watoto wengi nchini ni kwamba kwa kawaida hufika shuleni na kurejea nyumbani kwao, na wazazi wao labda ni wale ambao wamebugia chumvi ama ni wazee kwa kiasi fulani. Kwa hivyo masala hayo na mikakati hiyo, wakati ripoti hii inawasilishwa kwa Waziri Magoha, ndio pengine tunatarajia kusikiza na kupata kwa kina ni mikakati ipi hiyo ambayo serikali na hasa katika wizara hii muhimu ya elimu imeweza kutia katika kuhakikisha kwanza basi endapo basi shule zitafunguliwa ni mikakati ipi hiyo itazingatiwa. Lakini pia Rashid, utakumbuka kwamba lililoko ambalo linaulizwa na linatia masala chungu nzima ni uwezekano ule wa kupeleka mbele basi mitihani ya kitaifa ya mwaka huu ambayo ni KCPE na KCSE, huku tukipata taarifa kwamba basi mitihani hiyo huenda ikapelekwa mbele kwa hadi mapema mwaka ujao. Lakini utakumbuka pia kwamba Rashid, kwamba mashirika tofauti pamoja na vyama hata vile vya walimu na wazazi vimependekeza kupelekwa mbele kwa siku ya kufanya kwa mitihani hiyo. Kwa hivyo kama ambavyo unaona Rashid mbele yako ni kwamba wanahabari kwa sasa wanasubiri tu kwa ufupi kusikiza kutoka kwa Waziri Magoha kutuelezea na kutuwekea wazi tu ripoti hiyo na jinsi ambavyo kamati hiyo maalum iliyojukumiwa basi kutathmini hali ya mambo na kutupa ripoti hiyo imeweza kuwafikia. Tunasubiri Rashid kujua hali ya mambo itakapoendelea, na bila shaka ripoti hiyo itakapotolewa muda mfupi kutoka sasa tutaweza kubaini na kuichanganua kwa kiasi ili tuweze kuwafahamisha wananchi. Rashid.